Wako wanaume wengi sana walipotakaga kuchumbia mabinti, na baada hapo wakakubaliana na hao mabinti, na mwisho waliachana na hao mabinti wakaoa mabinti wengine. Vivyo hivyo na mabinti wako ambao mwanzo wao walikubaliana na wachumba wao wa kiume, na kwa namna fulani unajua wakipendana watu wanaambiana maneno, na maneno haya yanakaaga kwenye moyo, sina mwingine hakika ni wewe tutaoana. Lakini hao mabinti nao baada ya muda wanaachana, wanaenda kuoa wengine. Alafu naona ni kama jambo la kawaida. Na ukishaoa mwingine ni sawa, unakwenda kanisani kwa utaratibu, unafungiwa ndoa. Lakini yule ambaye mwanzo ulimwahidi mliachana, si ni sawa? Na yeye anaweza akaolewa kwingine mbele. Katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho ni kama huna ndoa. Ndio maana angalia ndoa nyingi walizipofungwa zimeachana, na nyingi zinaendelea kuachana kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu gani? Yule uliopendana mwanzo, haijalishi nini kimekuja kutokea mkaachana. Nataka nikwambie, ulivunja maagano hayo lini? Ulitengua yale maneno lini? Ndio maana asilimia kubwa unaona kwenye ulimwengu wa roho unalala na mwanaume mwingine, unalala na mwanamke mwingine, lakini huyu wa ndoa uko naye hapo kitanda kimoja. Huo mlango ulipatikana wapi? Unanielewa kitu nasema? Ndio maana nikasema wako wengi walioolewa lakini bado wako na mume wa kwanza katika ulimwengu wa roho. Na hao wamefungiwa ndoa, lakini wakilala wanaoko na mwanaume wa kwanza yuko kwenye ulimwengu wa roho. Bado yuko na mwanamke wa kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Pamoja na kwamba wamefungiwa ndoa kanisani na wanaishi pamoja, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni kama hakuna ndoa. Ndio maana unaona kila siku wengi ndoa zinafarakana, na shetani anatafutaga sababu. Takapoomba jioni ya leo, tutavunja ile maagano ya mwanzo, ndoa zako zitarudi. Ni vitu vilivyojificha. Jaribu kuuliza. Wewe unamuota yule mchumba wako wa zamani, no, na wewe sasa umeshakuwa na watoto wakubwa, na yeye naye ana watoto huko kwenye boma lao, watoto wengine wakubwa wanaendesha ndoa zao, lakini unamuotaga kule. Hivi utaamka utamwambia mume wako namuotaga fulani, 1 2 3, utasema mnyonge mnyongeni, simwambii haki yake. Hawasemi. Mke hawezi kusema, mume hawezi kusema. Unabaki tu unaona wanakaa uvunguni, shindwa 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 shindwa. Shetani akamwambia hapa ishindwi. Hii ilikuwa kwenye ulimwengu. Ulipotamka mlipeana mapenzi ya kuonyesha kwamba ni wewe tu. Lakini kaja katokea la kutokea, mkaachana. Mkatiwa na moyo, basi sema basi bwana nitapata mwingine. Na kweli ukapata mwingine. Shetani ni roho, anafuatilia. Jioni ya leo yataanza mapinduzi ya ajabu sana. Ndipo unaweza ukaelewa Mungu husema na mwanadamu na mwanadamu akaishi. Wewe jaribu kufikiri. Adamu na Eva, shetani hakujua Mungu amesema nini mpaka alipoenda kupeleleza. Si ni sawa? Alafu anaambia eti Mungu amesemaje? Alipojua akapindisha. Akawafundisha mafundisho ya kupindisha. Eti Mungu amesemaje? Akamwambia matunda yote naweza kula lakini hii ni mbaya. Akaanzia hapo uongo wake. Shetani anaangalia mtoto wa fulani na fulani wamependana, lakini afika mahali anakorofisha, anainua maneno, anasema basi tuachane tu bwana, tuachane tu. Miaka mingi. Naona watoto wakubwa. Na huyu naye ana watoto wakubwa, family hata yani hata hamna hiyo tabia tena. Lakini shetani anasema agano ilikuwa ni hapa. Ulitangua lini? Nenda hata mahakamani, watu wenye kampuni. Unaweza kuanzisha kampuni ya mashamba, kampuni ya magari, kampuni fulani, mkafanya ubia watu watatu wanne.
Mmoja tu hawezi kusema mimi nimeamua sitaki tena. Mimi sitaki tena, chukua vitu vyangu. Inaenda kwa utaratibu. Ni sawa si sawa? Ni sawa si sawa? Ndio maana wengi unakuta wanaenda kuamuliwa mahakamani ama kwenye sheria. Ndipo inatenguliwa. Toka sasa tunawagawanya. Ndio maana hata ndoa zikiunganishwa mwisho zinaenda kutenguliwa na wachungaji au na mahakama. Sasa kwani waende kwa nini si tuunganishe zikatenguliwa huko? Umewahi kufikiri hiyo? Sasa nyewe mliokubaliana huko nani ametenguaga? Wewe unaotaga tu huko na sasa wengine sasa kwa kuwa najua hiyo kitu umekemea kemea, inakuja jini, ile roho ile watenganishaga ndio inawasumbua. Inawasumbua. Na ikikomaa Biblia inasema inaleta mauti. Ndio maana unaona mauti za ndoa, watu wengi wanaachana. Watu ambao wamefanyiwa sherehe kubwa, watu wa heshima wakubwa wameenda, leo wameachana. Kwa nini? Unaweza ukawa hukumu na kila mtu akiongea unaona yuko sawa, lakini nataka nikumbe siri. Agano waliokubaliana wakiwa wawili, baada ya kuachana, nani alienda kuwatengulia? Ndio maana kitabu cha Hesabu kinaeleza juu ya wazazi, nafasi ya mzazi wa kiroho, nafasi ya mzazi kimwili, kwamba ukimsikia binti yako ameweka nadhiri na kijana fulani na ukaona sio sawa, unatengua. Si ndio sema hivyo? Na Bwana atamhesabia kwamba amemsamehe hiyo dhambi. Lakini usipotengua itaenda sawa sawa na hiyo hukumu. Tusome hapo uone. Tusome kitabu cha Hesabu sura ya 30 ili ukae uelewe hilo jambo, nilifafanue nikae vizuri. Kitabu cha Hesabu tuanzie mstari wa kwanza. Inasema hivi: Kisha Musa akanena na wale vichwa vya kabila za wana wa Israeli na kuwaambia, neno hili ndilo aliloliagiza Bwana. Maanake hilo ilikuwa maagizo ya nani? Ya Mungu. Hesabu 30 mstari wa kwanza na kuendelea. Mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo. Umeona eh? Ukiapa kijana mwenzako ukamwapia, hakika nitakuoa, hakika ni wewe tu nimekuchagua, umeifunga nafsi yako kwa nini? Kiapo. Wangapi wananielewa? Mtu atakapomwapia Bwana nadhiri na kuapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asilitangue lile neno, atafanya sawa sana hayo yamtokayo kinywani mwake. Tena mtu mke atakapomwekea Bwana nadhiri na kufunga nafsi yake kwa kifungo, naye aketi katika nyumba ya babaye katika ujana wake. Katika nini? Ujana wake. Babaye naye akasikia nadhiri yake ya kile kifungo chake alichokifungia nafsi yake, na babaye akamnyamazia, ndipo nadhiri zake zote zitathibitika na kila kifungo alichokifungia nafsi yake kitathibitika. Lakini mstari wa 5, kama huyo baba yake kimkataza siku hiyo aliposikia nadhiri zake ziwazo zote, wala vifungo vyake alivyoifungia nafsi yake havitathibitika, na Bwana atamsamehe kwa kuwa babaye alimkataza. Unaona, inageuka kuwa dhambi. Alafu Mungu anasema na baba yake na Bwana atamsamehe. Maana yake watu wangapi hawakutengua nadhiri wakati wakiwa vijana? Anasema hakika mimi nitakuoa, wewe uko moyoni mwangu, hakuna mwingine. Na mwenyewe naye akasema hivyo, mkapeana hata leso. Shindwa. Si mnapeana hata leso? Ishara ya upendo. Mkafunga nafsi yenu. Likatokea la kutokea, mimi sikutaki, umekaa kama kukubata wewe. Miguu imekaa kama kona ya nganaro wewe. Wewe. Yakapita maneno. Mwisho wa siku ukamwocha, lakini hukutangua lile neno ulioapia nafsi yako. Biblia inasema litatakiwa sawa sawa na ulivyoapa. Otherwise inageuka kuwa dhambi. Kama baba yako wa kiroho angesikia, kama ni kanisani, wanatenguliwako kwenye kanisa kwamba kutoka sasa jamani, jambo hili tunalitengua rasmi. Huyo ni baba wa kiroho. Au kama ni nyumbani kwako, binti amekuambia kwambia kuanzia sasa namtangazia na mzazi mwenzangu kwamba watoto wao wameachana, kisha unakuwa huru. Vinginevyo utakuwa na bwana wa kimwili, lakini wa kiroho naye anakufuata.